Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa man walah, ma ba'd. Leo inshallah taala tungelipenda kuzungumza na kuona ajri ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala aliweka kwa yule ambaye kwamba aliyepoteza macho yake. Imepokelewa na Anas radhiallahu anhu wa ardhah, asema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Anas bin Malik anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, idha btalaitu abdi, nitakapompatia mtihani mja wangu, nitakapomuonja mja wangu, bihabibataihi, kwa vipenzi vyake viwili, fasabara, akasubiri, awadhtuhu minhuma aljanna, nitampatia badali yake pepo. Yuridu ainaihi, makusudio na malengo ya Mtume sallallahu ya Allah tabaraka wa taala kusema bihabibataihi hapa vipenzi vyake viwili ni macho yake mawili. Yoyote ambaye kwamba atakayepatiwa mtihani wa kutoona na akawa na subra, asilalamike wala asimlalamikie yoyote, akaamini kwamba hii ni qadar min Allah subhanahu wa ta'ala, akaamini kwamba hii ni ibtila min Allah subhanahu wa ta'ala, ajiri yake iko kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Bal katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yote ambaye kwamba atakayepata na mtihani wa kutoona jicho lake moja, basi mimi nitamchukulia dhamana ya kumuingiza janna. Kwa hivyo maashara almuslimin, wale ambao kwamba waliopata mtihani wa kutoona wachukue bishara kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ambapo kwamba hadithi yenyewe ni haina shaka, ni hadithi ambayo kwamba iko katika Sahihu al-Bukhari kwamba Allah tabaraka wa taala amewaahidi pepo lau watakuwa ni wenye kusubiri. Tusiwe ni wenye kulalamika tutakapopatikana na mtihani wa aina yoyote, bal tuseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla, Allah tuhifadhi na mtihani mzito kama huno, na atakapotupatia mtihani mzito kama huno, Allah tabaraka wa taala atujalie subra ili tupate malipo hayo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaandalia wenye kusubiri katika mtihani kama huo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.